Jambo wanafunzi wa gredi ya 6, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Kumbuka somo hili ni somo ambalo tunaendeleza marudio ya mtihani ambao ni wa muhula wa 3 mwaka wa 2023. Kwa hivyo wakati ambapo unatarajia mtihani ni vyema uweze kufuata na kusikiliza marudio haya. Kumbuka siku ya leo tutaweza kujibu maswali kuanzia swali la 6 hadi la 15. Basi kumbuka kwenye maswali haya, swali la 6 hadi 15, kuna maagizo ambayo unapewa wewe kama mwanafunzi. Ni vyema uweze kufuata maagizo haya. Basi nikisoma maagizo, soma kifungu kifuatacho. Kina nafasi 6 hadi 15. Kwa kila nafasi umepewa majibu 4. Chagua jibu lifaalo zaidi katika yale uliopewa. Kwani nitaweza kuyasoma majibu yale ili ama ila tutachagua jibu moja ambalo ni sahihi, ambalo linastahili kuwa pale. Basi tukianza kwa kusoma kifungu, ukitaka cha mvunguni sharti, kisha tuna nambari ya 6 pale ambayo inahitaji jawabu. Ukitaka cha mvunguni sharti A, utazame, B, usimame, C, uiname, D, uanguke. Je, jibu sahihi ni lipi? Ukitaka cha mvunguni sharti utazame, sharti usimame, sharti uiname ama sharti uanguke. Jibu sahihi pale ni cha. Ukitaka cha mvunguni sharti uiname. Tukisonga, bwana mkulima, kisha tuna 7 na kuna pengo. Bwana mkulima pengo, alilewa, aliielewa, analilewa, anaielewa. Je, ni neno lipi ambalo ni sahihi? Bwana mkulima alilewa, anaielewa, analilewa, anaielewa. Kwa hivyo jawabu sahihi pale ni ba, ambalo ni bwana mkulima anaielewa. Bwana mkulima anaielewa methali. Pengo. Ukitaka cha mvunguni sharti uiname. Bwana mkulima anaielewa methali. A, hii, B, hili, cha, hizo, da, hiyo. Bwana mkulima anaielewa methali. Pengo sana. Methali hii, methali hili, methali hizo, methali hiyo. Basi pale ni methali hii, manake imewezwa kutajwa wakati huu huu. Kwa hivyo tukianza, ukitaka cha mvunguni sharti uiname. Bwana mkulima anaielewa methali hii sana. Kwa hivyo wakati, kisha tuna 9 na pengo. Kwa hivyo wakati a bado wenzake wanalala, wakati licha wenzake wanalala, wakati maghairi wenzake wanalala, wakati ili hali wenzake wanalala. La hasha, jibu sahihi pale wakati bado wenzake wanalala. Kwa hivyo jibu sahihi ni a, kisha tutaweza kuanza hapo mwanzoni. Ukitaka cha mvunguni sharti uiname. Bwana mkulima anaielewa methali hii sana. Kwa hivyo wakati bado wenzake wanalala, yeye huamka, kuna pengo, na kuelekea shambani. Yeye huamka alfajiri, yeye huamka machweo, yeye huamka macheo, yeye huamka kutua jua. Jibu sahihi pale ni a, yeye huamka alfajiri. Yeye huamka alfajiri. Basi nikianza, ukitaka cha mvunguni sharti uiname. Bwana mkulima anaielewa methali hii sana. Kwa hivyo wakati bado wenzake wanalala, yeye huamka alfajiri na kuelekea shambani. Hulima kila aina, kisha tuna pengo.
Hulima kila aina wa mboga, aina za mboga, aina vya mboga ama aina ya mboga. Jawabu sahihi ni da, aina ya mboga. Kila aina ya mboga. Basi nikianza tena, ukitaka cha mvunguni sharti uiname. Bwana mkulima anaielewa methali hii sana. Kwa hivyo wakati bado wenzake wanalala, yeye huamka alfajiri na kuelekea shambani. Hulima kila aina ya mboga na hata matunda. Kuna alama ya kikomo pale. Basi tukiendelea, pesa pengo, pengo, pesa pengo. Pesa anayopata, pesa anayepata, pesa anazozipata, pesa anazopata. Pale jawabu sahihi ni cha, kwani tutasema pesa anazozipata. Pesa anazozipata. Ukitaka cha mvunguni sharti uiname. Bwana mkulima anaielewa methali hii sana. Kwa hivyo wakati bado wenzake wanalala, yeye huamka alfajiri na kuelekea shambani. Hulima kila aina ya mboga na hata matunda. Pesa anazozipata kwa mavuno, nafaka, mimea, faida kutoka. Kwa hivyo tutasema nini? Pesa anazozipata kwa mavuno, kwa nafaka, kwa mimea, kwa faida. Jawabu sahihi pale wanafunzi, tutasema pesa anazozipata kwa mavuno. Kwa mavuno. Pesa anazozipata kwa mavuno kutoka 14. Pesa anazozipata kwa mavuno kutoka 14 a, katika shamba, b, kwenye shamba, cha, kuwa shamba na da, kwa shamba. Kwa hivyo jibu sahihi tutasema pesa anazozipata kutoka kwenye shamba. Kutoka kwenye shamba ambalo jawabu sahihi ni ba. Kutoka kwenye shamba anasomesha nayo watoto wake, anasomesha nao watoto wake, pale kuna 15. Anasomesha nazo watoto wake, anasomesha naye watoto wake. Tutasema pesa anazo. Kumbuka swali la 13 tuliweza kujibu kwamba pesa anazozipata. Swali la 12, samahani, anazozipata kwa mavuno kutoka kwenye shamba anasomesha nazo. Kwa hivyo jawabu itakuwa sa, cha, nazo. Anasomesha nazo watoto wake. Kwa hivyo nitaweza kurejelea kifungu kile ili tuweze kuweka jibu sahihi ambalo tumeweza kulitambua kati ya majibu manne ambayo tumepewa. Ukitaka cha mvunguni sharti uiname. Bwana mkulima anaielewa methali hii sana. Kwa hivyo wakati bado wenzake wanalala, yeye huamka alfajiri na kuelekea shambani. Hulima kila aina ya mboga na hata matunda. Pesa anazozipata kwa mavuno kutoka kwenye shamba anasomesha nazo watoto wake. Basi kufikia pale utakuwa umeweza kujibu kifungu ambacho umeweza kutumia majibu ambayo ni sahihi, kwani ni vyema uweze kujaribu majibu yote manne ili uweze kufahamu ni jibu lipi ambalo litafaa zaidi katika nafasi hiyo. Basi kufikia pale wanafunzi, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo Tumekamilisha ama tumeweza kuendeleza marudio yetu ambayo tumeweza kujibu maswali kuanzia swali la 6 hadi la 15. Basi nawe usichoke, endelea kuungana nasi kwenye wakati mwingine kwenye somo lingine ambalo vilevile tutaweza kuendeleza marudio haya kuanzia swali la 16 hadi tutakapofika swali la mwisho ambalo ni la 30. Lakini kwa wakati huu, asante sana kwa muda wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.